Inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Bana Dennis Oliech amefanyiwa mahojiano ndani ya Radio Jambo. Ikumbukwe ya kuwa bingwa huyu wa mpira wa miguu humu nchini anataka kuwania kiti cha urais wa FKF ama shirikisho la soka humu nchini FKF. Sasa Dennis Oliech ameelezea mengi ama azma yake ya kuwania kiti hicho, na vile vile amelonga mengi kuhusiana na zile changamoto ambazo wachezaji wa soka humu nchini wanazopitia na zile mikakati ambazo wataweka kuhakikisha kuwa changamoto kama hizo zimeyeyushwa. Nimekuwekea video hii kwa hisani ya Radio Jambo ndio angalau upate kujua kile ambacho Dennis Oliech alikuwa anakisema.
Nimeona watu wana comment wanasema ati hata kama ulikuwa mdeadly ball, maybe huwezi kuwa mdeadly kwa managing ball.
Ndio.
Lakini sio hivyo. Wacha nikwambie about ball. Ball si about vitabu. Ni maplayer wamelala vizuri, maplayer wamelipwa vizuri, kila kitu iko infrastructure. Maplayer wafai walipwe dona cash, unaelewa? Watu wafunguliwe bank account, unaelewa? So ndio hata ngori ikikuwapenia, ukikuja kwa ni KFF, kuna at least ile ni watu wataona huyu player hajalipwa ni mwezi wa tatu. Sisi player anaenda ebu okay, nistaki ni kuongea timu lakini tu lazima tu niongee hata wewe of course.
Example, yes.
Taja taja.
Wewe unanijua mimi sio kupaki.
Utakuwa pale.
Sofapaka mzee wajalipa player for 12 month. Ni ukweli, wapigie simu waulize
Unajua hiyo ni
12 months.
12 month. Yep. Mzee, salary.
salary.
Wewe niambie hata FIFA ni wakisikia 12 month wanauliza hiyo federation, are you serious? Match fixing ndio inaanzia hapo. Mzee ukikuja upewe 100K uache ni bao mbili, si mzee si utaacha.
Sijapata mshahara mwezi 12.
Mzee, Sofapaka ni ukweli. Sasa hizi ndio vitu sisi Kenya si hupitia. Yaani lazima tukue, yani player analipwa. Alafu lazima hata tuweke a limit ya do, unaelewa?
Yes.
At least tuweke player 2 under player ko 17 year, 18 years anapewa maximum ya mwisho ni chwani. Hao wengine wanapanda so tatu, so nne.
Hivyo hivyo tukienda.
Sisi I think highest yetu inakuanga ni around 200 ama 220.
Inachezea hapo.
Hatunanga hata ni mse wa so nne, so tatu, unaelewa?
Siwezi Gor ulikuwa pigwa so nne.
No, Gor nilikuwa napewa 250.
Na ilikuja.
Mimi ndo nilikuwa highest.
Ilikuja. Ilikuwa inakuja Oliech.
Mi yangu najua haiwezi chelewa. Lakini shida watu walikuwa nakatwa. Unakatwa watu hawajui mzee unakatwa nini? Enzi yangu itaisha. Generation mpya inakuja.
Ndio.
Na mzee ni watanisahau. So kabla mzee ni wanisahau, wacha at least nikuwe ni kwa ball. Mzee hata kama ni sitachukua chairman, but mwenye atachukua aniweke mimi nikuwe na yeye.
Utakuwa kwa mpira.
Sana ngoja.
Sasa hauna imani kama unaweza chukua.
Kuna iteshe. Mimi acha nikwambie ile cartel iko pale. Kongoli. Example, Rachel ana vote. Mzee sasa ni how much atataka kwangu.
Si hataki kitu, si ni des, atakupatia kura bure.
Hapo sasa ndio nawaomba wewe uambie au ma delegate wasivotie do.
Okay.
Mzee hapa lazima mzee ukuwe na mita 60. Kavan niko na Babu Owino pia. Babu Owino ni mori wangu, ni ameniambia Dennis, ukiwa mzuri
Go for it.
Go for it.
twende tuone baba.
Ndio.
Nini Raila tutakufanda.
Ofisi yako iko wapi? Tukitaka kuona kama
Ofisi yangu Karen.
Na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za habari 254 na Bonga Boli TV pale YouTube, ni angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.